Mtazamaji wa Kikora FM TZ, leo hii tupo na mashabiki nguli kwelikweli wa Mashujaa Football Club ambapo tutazungumza nao hapa kwa undani zaidi. Habari yenu?
Ah, safi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saidi almaarufu anapenda kuniita Mr. Posho, shabiki nguli wa Mashujaa au ukipenda mwite jenerali wa Mashujaa, nikiwa na makomando wangu tuko Lake Tanganyika. Kwa kweli mchezo wa leo umeamuliwa na mwenye bahati. Singida Black Star ni timu kubwa, ina maprofessional wazito, yaani ukitoa ni wawili au watatu ndio wa Tanzania, na sisi tumepambana kadri tunavyoweza. Wameamua matokeo, Mungu amesema bwana tu
Nyie kama mashabiki wakubwa, kila ambapo Mashujaa yupo na nyie mmekuwa mkiwepo. Leo hii mechi inamalizika, Mashujaa anapoteza kwa bao moja dhidi ya Singida Black Stars ambaye kwenye msimamo wa ligi kuu mpaka sasa akiwa na pointi 16 akiwa kileleni pale. Unawaambia nini baadhi ya mashabiki na wadau ambao wanakutazama muda huu?
Wasikate tamaa. Ndio maana ndugu mwandishi umezungumza, wanaongoza msimamo wako, wana nafasi ya kwanza pointi 16, si ndio hivyo au nimekosea? Pointi 16, kwa maana kwamba wenyewe bado wana uwezo mkubwa na wajua wana game change, yani muda wote wanaweza kubadilisha matokeo, na ndio kama jinsi ilivyotokea dakika 90 mpira umeisha tukiwa tu wanaongoza goli moja, si tukiwa sifuri. Kwa hiyo ni ndani ya uwezo pia na bahati, kwa sababu hata si wenyewe Mashujaa tuna uwezo, na ndio maana tulienda ugenini tukachukua kama walivyochukua wenyewe leo.
Ilikuweje mpaka mkakaa mkatengeneza ubunifu huu ambao tunaouona mmekuwa mkitamba sana kwenye mitandao ya kijamii?
Sisi tulikaa kwa sababu timu ya Mashujaa ni timu ya Tanganyika, ni timu ya Kigoma na pia ni timu ya jeshi, pia linaongozwa na jeshi. Kwa tukaona ubunifu kwamba kuna mkuu wa majeshi ni lazima alindwe na wanajeshi, na yeye pia lakini ni mwanajeshi, lakini kwa sababu ana cheo inabidi mimi niwe kama jenerali na ndugu zangu wawe MP pia na yani tuliamua kukaa chini tukabuni, tukaamua kwa sababu ni timu ya jeshi inabidi tuwe na sisi jeshi la Tanganyika, jeshi la wananchi, maana kwamba wananchi ndio jeshi. Kwa tukaona bwana, tuko kwenye mpira pia lazima tujegeje na tuchukue ubingwa na ushindi, lakini kwa leo sio matokeo, ni ubunifu ndio tulioamua kuubuni.
Waambie sasa neno moja tu wana Kigoma lakini na Mashujaa kwa muda huu.
Wana Kigoma, msikate tamaa, kuna timu ziko mkiani, lakini leo hii Mashujaa bado tuko juu. Hii ni game tu imeamuliwa leo, lakini mimi na imani kesho kuna ushindi. Msichoke kuja uwanjani kuipa sapoti timu yenu ya Mashujaa. Kama sisi tunaamua kukaa staili hii, tunakuja na tumepigwa, tunaondoka, kesho tena tutarudi. Inabidi nyinyi ambayo mnakuja, inabidi mje.